Bwana kutoka nchini Kenya, moja kati ya watu ambao wanahakikisha tasnia ya filamu inakuwa poa na inawakilisha vizuri Afrika Mashariki ni brother hapa mbele, atatueleza yeye ni nani, anafanya nini, lakini pia najua kazi zake akikutajia hapa lazima utakuwa umezitazama kwa sababu ni kati ya kazi zake pendwa sana kwa sasa kwenye swala zima la tamthilia kwa Afrika Mashariki na Kati. Mambo vipi bro?
Mambo poa brother.
Kwa jina sio nito nani?
Kwa majina mi naitwa Daudi Anguka na Daudi Anguka ni filmmaker na nimetokea mahali ambako kunaitwa Kenya. Yeah.
Sawa, kwa kuwakumbusha wa mashabiki zako lakini pia mashabiki wa media zote hapa, kazi zako ambazo umezifanya ni zipi sasa?
So far nimework kwa projects kadhaa ambao nikiongelea TV series. Nimeworkia kipindi ambayo inaitwa Pete, nimeworkia kipindi ambayo inaitwa Sanura, nimeworkia kipindi ambayo inaitwa Nia, nimefanya kipindi ambayo inaitwa Nyanyarukia, yeah, na nimefanya kipindi ambayo inaitwa Kaidi. So far generally nimework on 5 TV series as of now. Then zingine ambazo nimeworkia ni short film na feature films ambao pia zilipata award mpaka MVCA. So hizo ndo kazi. Generally ni filmmaker ambao ashughulikia na kazi za sanaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi East Africa tumetoka kwenye single films, sasa hivi tunaachia series kama hivyo. Kumekuwa kuna makampuni ambayo yanawekeza kwa madirector na watu ambao wanaofanya sanaa ya uigizaji. So far hii imekuwa ni msaada kwa soko la filamu Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tunaona zile single filamu zimekufa sasa hivi. Wewe kama mtu ambaye niseme ni producer, una comment gani kwenye hili?
Nadhani kitu moja imehappen ni kuwa watu wanaangalia mahali pesa inaenda. So unapata kulingana na mwaita huku filamu ndefu, si ndio? Kulingana na filamu ndefu huku ambao ni feature films, eh? Na hata sisi kule kwetu ambao ina happen ni kuwa in terms of kuleta kipato imekuwa ngumu sana sana. Hata ukiangalia nyinyi mkianza time za kina Kanumba, Remu Kanumba, mlikuwa watu wengi kwa wanaangalia project zenu. Ukiangalia, ukicompare Nigeria kitambo na Tanzania, zilikuwa zinaitwa videos. Hizo videos ambao watu wanafanya zilikuwa high, na saizi unapata Nigeria imepiga gap ya in terms of film, but unapata Tanzania imeshuka chini, imerejea back to TV series, na pia the same same na Kenya, kwa zinaongelea countries ambazo twa concentrate sana, kwa unapata kitu ambayo ina happen saizi Kenya, ilikuwa watu wame concentrate na feature films. Hata mimi mwenyewe nimetoka huko, lakini unapata nao kuuza, kupata soko la feature film inakuwa ngumu, unatumia pesa nyingi then returns inakuwa kidogo. But again kulingana na TV series, kumbuka hii ni content ambayo unatengezea TV. So ukitengezea mtu yeyote content, inakuwa rahisi kuwa unalipwa kwa content yako na unaipeana. So unapata imekuwa market saizi, hata sahii Kenya unaona saizi feature film ndio zimerudi. Ukiangalia Netflix imechukua project nyingi sana za Kenya. Saizi kila mtu anaworkia feature films na imekuwa ni kitu ambacho tupatia si motisha na kupata pia ukiangalia TV series zimekuwa nyingi Kenya, na hiyo pia inatupatia sisi motisha kama producers na kuweza kuangalia okay, cause Netflix inaangalia numbers. Numbers ni nini? Ni watu. Unapata saizi nikifanya kazi ya East Africa ni rahisi Netflix ipokee because numbers zitakuwa nyingi, but nikifanya kazi ya Kenya peke yake, Kenya tuko watu wangapi? Sijui 50 million. Tanzania mko more than 80 million kuendelea huko. So unapata numbers matters a lot. Ndio unapata Nigeria saizi wao wanaegeza. Angalia feature films zinazotoka Nigeria ni nyingi sana sana kulingana na East Africa, cause Nigeria pekee hata East Africa ifiki kwa numbers. So unapata saizi watu wengi wanaegeza kwa TV series because anajua nikiweka hapa milioni zangu nitaregesha milioni zangu. Hiyo ndio imekuwa sasa mambo.
Sawa, ukicompare sasa katika soko la filamu kwa Tanzania na Kenya, wewe unazitofautisha vipi hapo?
Yeah, mi kitu moja naweza sema kuwa wote wanafanya kazi nzuri, but generally mimi kama producer nimekuwa Kenya so far kisoko tuko mbio sana tunaenda, lakini Tanzania ilianza, lakini najua sisi ni watu ambao tunachukua time kufanya kitu wa Kenya sasa sisi, lakini sasa hivi ukiangalia soko ya Kenya na Tanzania, Kenya tuko mbali, naweza sema hivyo mimi so far vile naona in terms of technical know-how, in terms of ukiangalia hata content ambazo tunazotoa sisi wenyewe, lakini Tanzania pia these guys are doing good. Ukiangalia mimi kitu moja usema Tanzania iko na wasanii wengi. Saizi yafaa ni kuwa investment zao zikuwe wapi sasa? Zikuwe nao kwa production part, cause nyi mko na numbers but hizi numbers unabakia, for example zinabakia huku Kenya. Saizi utapata wasanii wa Kenya numbers zetu kwa cause unapata sanaa ilikuwa inaenda polepole sana, but saizi utapata sisi in terms of content, Content zetu zinafika mbali. Lakini sasa hizi juzi niliona by the way kitu moja ambayo imehappen Tanzania nzuri, wamefungua bodi ya kuchagua project za Oscars. So imagine Tanzania sasa hizi ndio imechukua bodi. Hiyo ni kitu ambayo kwa ifanyike 5 to 10 years ago. Kenya tangu tuanze kulikuwa na hiyo commission. So unapata hizo ndio vitu ambazo zinafanya msanii leo hii anaonekana mbali. Umeelewa? Cause unapata nao sanaa isibakie tu Tanzania ama sanaa isibakie Kenya, cause generally tunaangalia East Africa ina move aje, na unapata nao kucompare, siwezi compare ti mbaya hii ni nzuri, hapana, but naweza sema tu unaangalia steps ambayo tumemake. Ukiangalia Kenya generally the steps tumemake in terms of production, Kenya iko big and najua Tanzania wanaweza, na tusiconcentrate sana kwa TV series peke yake. Kuna hizi feature film, watu wasizitoroke. Hizi ndo zinatupatia step cause angalia Hollywood movies ngapi zinatoka kulingana na series, na unapata hiyo ndo step yao imewapatia kubwa sana kwa industry. Yeah.
Sawa, sasa hivi naona umepika Isalito, sawa? Na Isalito kwetu ndo mwigizaji bora wa kiume, si ndio? So far hii combination umeionaje kwako wewe kuficha katika filamu zako huko?
Yeah, combination imekuwa nzuri cause kitu hapa hata nikianza wakati nilikuwa Pete nilimchukua Mutra, kama mjua Mutra Tamim ni wa huku huku. Then Isarito kwa hii Sanura watu wengi wajui, nilimfanyia audition 5 years ago kama hajatoka. 5 years ago huyu jamaa. Hiyo time alikuwa amekonda sana. Waelewa? Na hata Isarito mwenyewe wakati nilimfanyia hiyo audition ilikuwa ndio ianza kung'ang'ana kwa industry. Na unavyopata wakati nilimwambia, cause mimi kipindi nimeandika ya Sanura ambayo imetoka sasa hizi. Niliandika 5 years huko ago. La, yeah, mimi hufanya projects mbali kiasi ndo naja kuzifanya baadaye. So Pete ilikuwa imeanza wakati naanza tu project yote aje nafanya project next. Hiyo ndio kitu ina happen. So nilivyomfanyia audition ameketi sana kingoja mpaka ile time ilikuwa ready, na ilivyokuwa ready ilibidi nimlete Kenya. Nikimlete Kenya ilibidi aekwe kwa mazoezi ambao 2 months na diet kwa vile kwa tunataka awe. Kwa vile alikuwa yuko huku Tanzania vile kwa amekuja na sisi vile kwa tunamhitaji ni tofauti. So ilibidi tumweke kwa diet, tukamweka training, akaekwa gym, alikuwa kwa diet ya 2 months ndo una Isarito sasa hivi ukiangalia body yake ili conform to character ambayo tunamhitaji. Cause nilivyomuona na tukaanza discuss na mabosi wangu, nikasema huyu jamaa lazima saizi aekwe kwa diet, aingie training. So ilituchukua timing kwa wasanii wote tuwafanyia hivyo. Hata Sanura mwenyewe ilibidi tumconform kwa character ambayo tunaotaka. Ni vitu ambazo before tuanze tunajaribu kuangalia cause ile ndo face ya kipindi. So far Isarito mwenyewe nadhani amelearn vitu vingi sana, na yeye mwenyewe najua saizi place yuko in terms of production wise, yuko kwa level ambayo yeye mwenyewe yajua kuwa saizi si story na Kenya ama Tanzania, we are working as a team. As long as we ni msanii, as long as we ni mtu wa entertainment, wakati utakuja Kenya Mombasa, sisi ndugu wote tunaweza kuangalia jinsi ya kumove hii industry from one step to another. Yeah.
Sawa, unaweza ukakubaliana na hili au kukataa hili kwamba lugha imekuwa ni kikwazo sana kwa wasanii wa filamu, kwa sababu wasanii wengi wenye vipaji vikubwa wametoka kwenye low class. Kama nizungumzie mfano Tanzania, kidogo lugha let's say kama ya Kiingereza inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sometimes tunashindwa kushiriki katika filamu ambazo zinahitaji lugha ya Kiingereza. Ni kweli kwamba hii inawezekana ikawa sababu pia kwenye lugha?
Yeah, lugha ni kitu important, eh? Cause unapata hata msanii yote lazima aweze kuwa flexible in terms of character. Kuchange leo unapata mzungu leo ongea Kimexico, mzungu leo ya change wasikia. But mi husema kitu kimoja, once we ni msanii, nadhani lugha si kitu ambayo ya kushinda. Waweza change kwa lugha yoyote, muda wowote. Ni wewe mwenyewe utaamua utakufanya nini hiyo muda. So unapata now Kikenya inatusaidia advantage, unapata wanaitwa abroad watu wengi. Unaona hata Lupita alikuwa yo act Kenya, amefanya projects Nairobi sana. Saa hizi ona kuingia tu kule imekuwa rahisi kwake, na watu wengi sana, wasanii wetu wengi wako huko, ambao inabidi msanii yote ambayo yajua yataka kwenda international level, language matters a lot because kuna lafudhi na kuna wewe in a way ukipewa script iwe jinsi ambao waweza kuichukua hiyo script na kuweza kuideliver kwa hiyo situation. So ndio maana nasema generally East Africa tusiketi tu kuwa kazi ni ya Kenya tu. Unajua fame ya place moja haumove, ndio unapata msanii anakuwa mkubwa, inafikia mahali amepotea kabisa, muelewi jamaa alienda wapi, because TV series ni tofauti. TV series ikisha leo, ustar wako ishaisha. Feature film utazunguka nazo country zote. So unapata watu lafaa wa understand industry inakuwa kubwa aje. Yeah.
Sawa. Umezungumzia hapo Lupita Nyongo alianzia pale Kenya.
Nataka nifahamu mchango wake katika tasnia ya filamu pale Kenya, ukiachilia mbali tu swala la kuwa msanii kutokea Kenya ambaye yupo Hollywood. Nazungumzia mchango wake direct kwa namna moja ama nyingine, huwa akifika Kenya labda kuna namna yoyote huwa mnapata time ya kulearn, kwa sababu pia kumekuwa kuna kasumba kwamba wasanii wengi hasa wa filamu kutoka Afrika wakitoka kienda huko mbele wanasahau huko walipotoka, wanakuwa kama vile kuwashika tena mikono watu kutoka huku inakuwa ni changamoto.
Wajua kuna kitu kimoja ambayo ina happen. Kila mtu ukipata step kwa life ina depend utaitumiaje. And Lupita saizi amepata step kubwa sana. So njia saizi ni kuwa yeye ataitumiaje kwa kuregesha back kwa kuna watu wengi wanamwangalia, kuna wasanii. Sisi ni producers, sisi tunaangalia ku meet up na producers wengine, ku meet up na wasanii pia ambao wanaweza ku make sure projects zina move. But saizi sisi sema cause sijaona mimi mwenyewe, so siwezi kuongelea nyingi, but amekuwa so far sisi twasherehekea tu, anafanya kazi nzuri sana kule. Na saizi hata mtu akisikia ni actor kutoka Kenya, kumbuka amepandisha kila mtu. Hiyo ni kila mtu saizi amepanda. Mtu akisikia huyu actor kutoka Kenya, okay, Lupita kutoka huko, it means hao watu wako na actors wazuri. So hiyo ni jambo zuri ambalo naweza sema ni kuwa jina ujitengezee wewe mwenyewe. Wakati umetoka Kenya umefanya kazi nzuri, ndio maana mimi nasema kuwa unatengezea watu wote kwa pamoja. Yeah.
Na swali la mwisho labda mimi hapa. Hongereni kwa sababu kazi ambayo tunaifanya kwa Kenya kwenye swala la filamu inaonekana zinapendwa pia Tanzania, hata za Tanzania huenda Kenya pia zinapendwa.
Sana sana.
Tunataka kuangalia labda way forward, tuweze kucompete na wa Nigeria, tuweze kuingiza movie zetu kwenye Netflix wapi. Nyie kama waongozaji wa filamu na pia mnaandika story, nini kifanyike na kitu gani ambacho mnafanya kama director tuweze kufika kule tucompete na wale watu?
Kuna kitu moja mimi huambia watu, co-production, unajua sisi for example naweza ongelea Kenya, naweza ongelea East Africa. Hatuko kwa competition. Watu wanaona for example Daudi ameproduce Pete, producer mwingine hiyo nikija Bongo sichukui market ya Bongo for example. So lazima tu understand ni kuwa wakati tufanya kazi it is a healthy competition. Healthy competition ndio inaleta kitu inaitwa co-production. Wakati una accept mtu anafanya kazi nzuri, unaungana naye. Lakini unapata for example if watu wata accept co-production, unapata Kenya sisi tunafanya co-production sana. Unaangalia huyu jamaa by the way, mazee tufanye kitu. Unaelewa? Then mna partner because two ideas ni kubwa kuliko mtu mmoja ambaye yajua yeye ni mkali. So unapata saizi ili lengo la production iwe big East Africa, jua cause tukiongelea market yetu Tanzania na Kenya, market yao inaenda cause lugha ni Kiswahili. Na unapata not just East Africa peke yake, kuna countries kadhaa zinapokea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaanzia na kwenu, ukitoka ukienda ukiangalia project za South Africa wanaongea Kiswazi, si ziko Netflix, but watu wanaziona, watu wanazisifu sana. So co-production ndio kitu nzuri, and I think hata soon mtaniona Tanzania nikifanya kazi kadhaa na watu na najua itakuwa kazi nzuri sana. So twakuja ndio kutembea, lakini pia tunaweka zile nini ambayo tunaweza fanya in terms of co-production. Tufanye production kama ni feature film ambayo ita create numbers kwa society yetu, na hiyo ndio tupatia movement kwa industry.
La mwisho hapa, kwa upande wa production nzuri, watu wanaamini ni upande wa vifaa, cameras nzuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa nini nyie msifanye production nzuri kama swala na vifaa? Je, hamwezi kuafford vile vifaa vya bei ghali au shida iko wapi?
Mimi naweza sema saizi sisi kwa situation yetu tumepita mambo ya equipments, eh? I think under my company ambayo naiongoza, I think tuna kila equipment, hakuna equipment ambayo twakosa. Tuko na kila kamera ambayo yahitajika Netflix ni new production. So unapata ni timing tu za kuweza fanya project, na pia huku Tanzania pia understand pia lazima investment ya production. Unajua huwezi sema naenda kufanya kazi na msanii mkubwa na umechukua handicam. Sasa hii handicam, kumbuka pia tuko na standards za quality za hitajika. For example, nimchukue Shifter naenda kufanya naye na handicam. Shifter ataperform vizuri, but project itafikia wapi? So ni vitu ambazo sisi wenyewe lazima tuangalie kuwa kila production company wawe ready kuinvest kwa production, ambao mimi under my company nishafanya hizo vitu zote, and ndio maana nakwambia right now hata saizi tuko ni jinsi ya vile kufanya tu kazi kwa ukubwa.
Sawa, labda kidogo kwa makadirio kutengeneza TV series kwa experience yako wewe, kwa production ambayo wewe unasema uko nayo, inaweza ikakosti kiasi gani?
Kuongelea pesa ni ngumu kidogo, lakini pesa nyingi sana boss, pesa nyingi sana sana.
Hata makadirio usifike, lakini makadirio.
Kuongelea pesa ni tricky sana. Unajua hizi pesa ni ya
Kuwa inspire vijana.
Kuinspire vijana.
kuinspire, yeah, kuinspire watu ndio. Industry ina pesa, hiyo kitu kwanza lazima niwaambie watu. Ndio ili mtu aseme hao wasanii wanalala njaa, hao watu mbona waendelei, si jambo zuri, juu ni kazi. But kuinspire watu sijui kuongelea, cause generally series ni kitu ina move, but ina depend na mtu yeye mwenyewe vile ataangalia, but budget zake ni worth millions. Hiyo ndio tunaweza sema. Kenya shillings, Kenya shillings.
Okay. Kwa nini madirector mnakuwaga wagumu? Kwa sababu si tunaangalia madirector wa nje ni wako open sana kutaja budget bilioni
Wanasema kwamba movie imetumia bilioni 3.
No, sa wajua ingekuwa for example, saizi nikisema for example kama saizi naweza ongelea naenda shoot feature film yangu ambayo niko huku bado pia naipitia.
3. Why yes.
Feature film yangu inaenda cost around $500,000, no, inaenda cost around $800,000 ambao nikiconvert kwa Kenya around 8 million. Na hii 8 million ni low budget. Hiyo nakwambia sina pesa. Umeelewa? Hiyo
Ndio milioni 100 na za Kitanzania.
ni kama bilioni ngapi hizo?
Milioni 100 200 hivi inatafuta 200.
$800,000. So kwetu ni kama 8 million and above, 8 to 9 million because una convert saizi,
Huku ni kama milioni 200 kasoro hivi.
waelewa. So unapata nao hiyo ni low budget tunaongelea. So imagine kwa high budget project mtu atahitaji around huko ma $18,000. Umeelewa kitu kama hiyo? So unapata saizi kufanya project si cheap. Now hiyo naongelea feature film peke yake ambayo kitu ambayo nitashoot for around 2 months. Waelewa? Na ukiangalia TV series ina depend episode moja shoot kwa siku ngapi. So hizo ndo budget mimi naweza ongelea jinsi ambayo mtu atakwenda kufanya project aone. Kwa hiyo unapata maybe wa shoot episode moja. Labda episode moja itakucost kushoot maybe for 3 days, eh? Kwa budget yako maybe for example $5,000. So wewe ndo wajua vile utaenda user. Umeelewa?
Na wasanii wanalipa?
Eh?
Wasanii wanalipa hizo gharama kushuti?
Kulipa kwa nini? Si wewe producer ndo alipa watu. Kazi ya producer ni kuchukua watu wote na uwalipe.
Okay.
Utafute pesa kila mtu cause msanii hakuja kulipwa.
Yeah.
Msanii amekufanyia kazi, wewe kazi yako ni kumlipa.
Okay, sawa. La mwisho hili. Umemtaja Shifter hapo. Ukaribu wako wewe na Shifter uko vipi na una comment gani kutokana na sanaa yake ambayo anaifanya?
Shifter ni msanii mzuri na amefanya vizuri sana na ni rafiki yangu pia, but mimi so far naongelea kikazi.
Au bado mwepesi?
Tumefanya kazi moja ambayo inaitwa Nia na aliperform vizuri. Siku expect, wajua mimi apart from urafiki aga naangalia kazi kwanza. Na yeye mwenyewe anijua tukifanya kazi mimi na yeye sina urafiki kabisa. Kitu moja ni kuwa na kulipa boss, kama uta deliver tutakosana. Sisi wa Kenya gari wasema hivyo, rafiki yangu mimi na wewe ni kazi. Kama hatuelisaidiani bro, sawa, shukran. Tutaonana social media. Tusalimiane. Yeah, hatutaki kuanze fuatana alafu tusaidiani. So but kitu moja alini surprise ni kuwa performance yake kwa Nia ilikuwa nzuri sana. Performance yake kwa Nia, and yeye mwenyewe alini surprise cause mimi nilimwambia nimekupatia opportunity, usiseme Daudi ni rafiki yako na hajakupatia. Na hiyo opportunity ni kwa ajili ilifaa. Huyo amekuwa rafiki yangu, but imagine imechukua 2 to 3 years ndo nimpe kazi. Cause ilikuwa hakuna kazi bado. So sitaki kumweka kwa situation ya kuwa legend rafiki yangu lazima nimpe kazi. Hakuna kitu kama yeye mwenyewe ajua. Nikiona namwambia Shifter, hii story haikufai. But kuna story, yeah, na kuna story tulivyopata Nia, nikamwambia Shifter, hii story mimi na feel waweza ifanya, and jamaa ni surprise, and right now we are planning other big things, na nimemwambia singependa hii talanta yake ianguke cause sitaki kumuona kila siku yapiga kelele
Pate sinifanye uchizi.
Yeah.
hey. So saizi nimemwambia mimi namregesha cause kila mtu yamuongelea huyu jamaa. By the way, hata producer kutoka Nairobi waliniambia, "Daudi, kuna huyu jamaa nani huyu, umemtoa wapi?" You see, so yamaanisha kuna kitu yotaka tu push. So na mimi ni rafiki yake na kikazi pia tumefanya, tutampa push nzuri. Lazima hii talanta asipige nayo kelele tu, tunataka tuende kelele kwa TV.
Kwa nani kama director ana nafasi ni gani? Yaani ukimwangalia huyu mambo ya serious hawezi.
Character gani inamfaa?
Ah, jamaa anaweza conform kwa kila character, waelewa,
Anaweza wapi?
Best.
lakini wajua ni mtu wa makelele Shifter. So unapata saa zingine hata ukiangalia Nia alivuruga watu sana. Ukiangalia kwa Nia alipiga kelele, ilikuwa sometimes mpaka kila mtu anasoma na muangalia, anambia Daudi, huyu chizi umemtoa wapi? And mimi namwambia ni chizi mzuri. Unajua kwa uchizi kuna vitu viwili. Kuna chizi chizi na kuna chizi anajielewa. Ambayo yamaanisha nini? Kila mtu ana degree yake ya uchizi. So degree ya uchizi yako kama yasaidia watu ni nzuri sana. But degree ya uchizi yako kama kupiga watu ngumi, mtoroke huyo mtu.
Yeah, pale.
Sawa.